Naheshimu Waislamu, naheshimu Wakristo. Ninachojua ni kwamba Mungu anapenda kila mmoja. Watu wa kusema oh, usitembee na Waislamu, usitembee na Wakristo, hiyo napinga. Mungu ni wetu sote. Waislamu wanapenda ukarimu. Waislamu wanapenda ukarimu. Waislamu hawezi ona mtu akiteseka. Wakristo inafaa tuige huo mfano.
Swali langu ni je, kwa nini hii kitabu ya Wakorintho inakataza wanawake kunena katika kanisani? Na hapo mwanzo niliona wakina Esther, wakina Dorcas walikuwa wanawake wacha Mungu sana. Kwa nini hiyo kitabu inakataza ati ukiwa na jambo ufuate mume wako nyumbani?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ma baada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji mnaoendelea kufuatilia Straight Path Dawah Channel, karibuni sana kwenye Dawa Mitaani, kipindi mkipendacho. Mimi kwa jina najulikana kama Ramadhan Kure bin Kaguo. Kabla tujaanza, hapa tuko katika jiji la Nairobi, tumo ndani ndani ndani, hii ni barabara inayojulikana kama Kenyatta Avenue, na tuko hapa mitaani kwa ajili ya kusemezana na watu wa imani mbalimbali, kuwafikishia vile vile ujumbe wa Uislamu. Kwa hivyo karibuni sana nyote, wageni na wale ambao ni wenyeji, na niwakumbushe tu kwamba tuendelee kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili wengi wazidi kupata ujumbe huu inshallah. Kwa hivyo karibuni sana wapendwa watazamaji, ili tuweze kuendelea na dawa pamoja. Na kabla sijaanza kuwahoji wasiokuwa Waislamu, tuko na dada yetu Muislamu hapa ambaye amekuwa akinitafuta kwa siku nyingi, ambaye alisilimu na alivyonigusia gusia ananiambia alikuwa ni mcheza densi, yaani mkata mauno. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwanza utaanza kwa kutuambia majina yako, kisha tutakupa fursa ya kujieleza inshallah. Nitakushikia mic tu, hamna shida. Ama unataka kujishikia? Unaweza kujishikia kama unaweza kujishikia, utuambie jina lako, kabla hujasilimu ilikuwaje, nini kilikufanya ukasilimu, na vile vile maisha baada ya kusilimu. Kisha itakuwa tunakata vipande vipande kidogo kidogo mpaka tukipata fursa nzuri utakaa chini sasa utueleze vizuri, maana hapa vile vile pia tunataka tuongee na wasiokuwa Waislamu. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Jina langu ni Hamdi Walela. Hapo mwanzo nilikuwa naitwa Debora. Debora ndilo jina nililopewa na wazazi. Kitu ilifanya nikasilimu ni wakati ambapo nilikuwa nafuatilia Sheikh Mazinge pamoja na Mwalimu Ndacha walikuwa wanajadiliana kuhusu Qur'an na Biblia ni kipi kitabu ya Mwenyezi Mungu. Sasa nilipofuatilia hadi tamati niliona kwamba Sheikh Mazinge ana point nzuri. Nikasilimishwa, nikapewa jina la Hamdi linalomaanisha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hapo ndipo maisha yangu ilibadilika. Nikaanza kuvaa hijabu hivyo kila kitu juu hapo mwanzo nilikuwa navaa skati fupi, navaa longi, nimeshuka nywele, nilikuwa napenda sana muziki, nilikuwa napenda kudance. Ilikuwa hata mtu akiniambia kuhusu Mwenyezi Mungu, nilikuwa naona ni kama ni mzaa tu hivyo, kwa sababu nilikuwa napenda dunia sana sana. Pia Mwenyezi Mungu nilikuwa nampenda, lakini ukipenda dunia sana hakuna venye utapenda vitu mbili at once. Maybe uache dunia umpende Mwenyezi Mungu, ama upende dunia umkosee Mwenyezi Mungu. Sasa baada ya kusilimu, wazazi wangu walinipokea vizuri, alhamdulillah, namshukuru Allah kwa kunifanyia nyepesi. Maana katika Quran anasema fa inna ma'al yusri yusran, palipo na uzito upo wepesi.
Karibu sana, karibu sana. Mimi naitwa Ramadhan. Karibuni, karibuni, msalimie.
Mungu hajui Muislamu na nini. Mungu anapenda kila mtu, na mimi naheshimu dini ya kila mtu.
Sawa sawa, asante. Kwanza tujuane polepole tu.
Amina.
Mimi naitwa Ramadhan, Muislamu, na nyinyi sijui mna dini au vipi?
Mimi ni kiongozi.
Kwanza naanza nayo, uko na msalaba.
Mimi naitwa Brian Alia, jina la kuzaliwa hilo, ila kwa media najulikana kama Good Boy Kenya.
Mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Ya, na mimi naheshimu kila dini. Naheshimu Waislamu, naheshimu Wakristo. Ninachojua ni kwamba Mungu anapenda kila mmoja. Watu wa kusema oh, usitembee na Waislamu, usitembee na Wakristo, hiyo napinga. Mungu ni wetu sote. Waislamu wanapenda ukarimu. Waislamu wanapenda ukarimu. Waislamu hawezi ona mtu akiteseka. Wakristo inafaa tuige huo mfano.
Asante sana. Na nyinyi ni kikundi cha mziki au? Maana nilikuwa naona mkiwa pale mbali kama vile mna mistari fulani mnaachilia achilia.
Okay, mimi ni mwimbaji na pia mimi napenda kuunganisha vijana wakuje pamoja, niwafunze kama kuweka pesa, tuende tutembee kwa children's home na mambo kama hayo. Tutembee pamoja, usione mwenzako akilia. Ukiona mwenzako akilia na wewe una uwezo, basi wewe ni mnafiki.
Kabisa kabisa. Nimependa maneno yako. Unatoka Kakamega, naona hapa tayari kuna neno Kakamega.
Kakamega ingo, kitu sikuli kwa kuku ni sauti tu.
Asante sana mpendwa mtazamaji. Huyu anasema anakula kila kitu kwa kuku, yani nyama ya kuku iwe ni firigisi iwe ni nini, anamaliza isipokuwa sauti peke yake.
Na uambie waniiteko Mombasa bwana. Hata mimi nataka nifike Mombasa nisemeko da, mashallah. Alhamdulillah.
Aya, asante sana. Tulia kidogo hapo. Na wewe brother unaitwa nani?
Naitwa Gibson Ngaira Amunya. TikTok naitwa Gibson Ngaira Senje. Swali langu ni je, kwa nini hii kitabu ya Wakorintho inakataza wanawake kunena katika kanisani? Na hapo mwanzo niliona wakina Esther, wakina Dorcas walikuwa wanawake wacha Mungu sana. Kwa nini hiyo kitabu inakataza ati ukiwa na jambo ufuate mume wako nyumbani?
Sasa hayo ni mambo ya kanisani.
Yeah.
Kabla ya hapo kulikuwa hakuna makanisa. Akina Dorcas kwanza wakati wa Yesu na wengineo, mitume na manabii, kulikuwa hakuna makanisa. Ilikuwa ni misikiti tu. Ilikuwa ni misikiti.
Kiti tu.
Lakini Paulo alipokuja, kwa kwende mwanzilishi wa Ukristo, baada ya Yesu kuondoka, alikuja akaanza dini inaitwa Ukristo. Kwa hivyo ndio alikuwa anawekea mikakati na taratibu za kufuata Wakristo wenzake. Umeelewa?
Yes.
Lakini Yesu namjua.
Yesu namjua.
Alikuwa dini gani?
Yesu hakukuwa kwa dini, lakini yeye ni mtumwa, alitumwa kuja kuokoa.
Yesu hakuwa na dini.
Yesu hakuwa na dini, yeye ni mtumwa.
Hebu tulie kidogo. Wewe ni huyu ni boy from Ingo. Wewe ni kutoka wapi?
Bwana, mimi naitwa Kevin Wasafi. Tena natoka Ingo, natoka Shinyalu, Kakamega hii leo.
Kule kuna third father, sijui kuna Yesu na nani. Mko na miungu na malaika na manabii wengi sana kule. Huyu anasema Yesu alikuwa hana dini. Wewe unakubalia na maneno yake?
Unajua si tunaamini kwa sababu kuna spirit fulani inatusaidia na tunaamini ni huyo Yesu, au sio?
Aha, subiri kidogo. Huyu kasema Yesu hana dini. Wewe unaamini maneno haya kwamba Yesu hana dini?
Unajua mimi naweza sema anaweza kuwa hana dini kwa sababu dini unajua sisi tumezianzisha wenyewe. Si za Yesu. Yesu alitumwa kutuokoa tu.
Mpendwa mtazamaji, wala usihofu, hakuna vilipuzi tu, ni watu ambao wanajienjoy.
Waambie waniiteko Mombasa bwana. Waniiteko Mombasa.
Kabla ya kuitwa Mombasa na kuitwa msikitini hapa, mambo ya mashallah, alhamdulillah, utasoma hapa hapa. Asante sana. Gen Z.
Yes.
Umewahi kusoma Biblia ukaangalia kweli Yesu alikuwa na dini gani, ama umeamua kusema kwamba hana dini kwa kufikiria tu?
Yesu, mimi unajua ndio kwanza sijaokoka, lakini yani vile huwa nasoma Biblia na vile huwa napata maneno fulani hapo ndani.
Mimi sitaki nichukue muda mrefu, muda wenu, najua mko na shughuli za kufanya.
Juu
Kwa dakika ngapi? 2 tushamaliza hapa. Tuangalie maandiko. Je, Yesu alikuwa na dini ama hana dini? Sawa?
Yesu hakuwa na dini. Hakuwa na dini. Yeye ni mtumwa, mwana wa Mungu. Alitumwa kuja kuokoa wanadamu.
Unaamini kitabu kipi kati ya Qur'an na Biblia?
Mimi kulingana nimelelewa kwa Ukristo, naamini Biblia.
Asante sana. Hebu nisomee katika Luka 4:16.
Luka
Na anajua kusoma, mfungulie Luka 4:16.
Kiswahili lakini si leo Kizungu, nasoma Kiswahili.
Kiswahili eh?
Yeah. Yes mwanangu.
4:16.
Mpe asome mwenyewe.
Wapi hapa mwanangu sasa hivi?
Leta nisome.
Mpe huyu.
Mpe huyo hapa.
Huyu ndiye pasta wao.
Luka
16.
4:16 inasema, akaenda Nazareti, Hapo alipolelewa.
Ndio.
Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu akaingia siku ya Sabato, akaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi, desturi yake.
Kama ilivyokuwa. Unajua nini maana ya desturi?
Desturi ni sheria ama ni kitu amejiwekea, kama nitakuwa naamuka nafanya kitu fulani.
Aha, yani kawaida.
Hata unaweza kuwa na desturi yako kuamka na kuweka mkeka chini na kusema alhamdulillah.
Asante sana. Kwa hivyo brother, hapa tunaona Yesu akaingia katika nyumba inaitwa
Sinagogi.
sinagogi. Nini maana ya sinagogi? Tunauliza tu Biblia yenyewe. Brother, ili muondoke, hebu niambie nini maana ya sinagogi kwa mujibu wa kitabu cha Biblia? Sinagogi.
Mi niko na swali moja.
Uko na swali? Hebu kwanza huyu atusaidie hapa. Sinagogi maana yake nini?
Sinagogi vipi sioni da?
Tafuta hapa. Sinagogi, sinagogi hapa.
Msikiti wa Wayahudi.
Ati nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Brother, umesikiaje wewe?
Msikiti wa Yahudi.
Ila sawa.
Wanaoingia msikitini, subiri kidogo pastor. Wanaoingia msikitini watu wa imani gani?
Wa Mungu. Ya Mungu.
Imani. Wewe ni Mkristo, Muislamu au mpagani?
Mkristo.
Wakristo wanaenda nyumba ipi kufanya ibada?
Kanisani.
Waislamu?
Msikitini.
Yesu aliingia wapi?
Msikitini.
Msikitini.
Na mimi pia nina neno nataka
Ukiona mtu anaingia msikitini, tutasema huyu ni mtu wa imani gani?
Mtu akiingia kwa msikiti au vile mimi naamini ni Muislamu.
niwafunze kidogo pia hapo.
Kwa hivyo Yesu tumpe dini gani?
Yesu Muislamu.
Nipe mic.
Takbir.
Na mimi naweza sema
Nipe mic, nipe mic.
Yesu Muislamu. Unataka mic?
Okay, mimi kuna kitu hatuelewani. Na naongea na Wakristo pamoja na Waislamu wenye mnaniangalia. Yesu ama Mungu si wa Wakristo ama Waislamu. Dini zimeletwa na wanadamu. Haswa sana Paulo na mtume mwingine Muhammad. Lakini Mungu ni wetu sote. Unapokufa matendo yako yanakufuata wewe. Hata msikiti wenu hautakusaidia. Lakini yale uliyotenda ukiwa hapa ardhini, mambo uliyotenda utakumbukwa kwa mambo mawili utakapofariki dunia hii: kwa shida uliyoileta ama kwa suluhisho uliyoileta. Hakutakuwa wewe Muislamu kuja huku. Biblia inasema kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri, ikiwemo ulimi wa wachawi, waganga, Muislamu na Mkristo hiyo siku.
Twende polepole. Hapa umesema kwamba Uislamu, Ukristo ni dini ambazo zimeanzishwa na watu. Kuhusu Uislamu ni mimi nitajibu. Kuhusiana na wewe, sababu wewe ni Mkristo, Ukristo ulianzishwa na binadamu yupi?
Ukristo umeletwa na watu, sababu unaona chachi yetu Catholic ni chachi yetu. Unasikia? Siwezi ingia kwenu full gospel. Je, mnaabudu Mungu yupi? Mungu ni mmoja. Mungu si wa kanisa. Mungu ni wewe aliyekuumba wewe Mkristo na Muislamu.
Umesema maneno mazuri. Mwenyezi Mungu ni?
Ni mmoja.
Kuna watu wanasema kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Wanaelewaje maneno hayo?
Nikisema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, sisi kama Mkristo tunaamini hayo kwa sababu mimi nikuulize swali before nijibu hilo. Unaamini kuna mtu alifufuka kutoka katika wafu?
Wako wengi wameshafufuka, wengi tu.
Yupi mmoja?
Naweza nisikutajie majina, lakini kwa mujibu wa Biblia, subiri.
Nipe mmoja, nipe mmoja.
Kwa mujibu wa Biblia kuna mtoto wa Jairus ambaye alifufuliwa. Wengine hatujaambiwa majina. Kwa mujibu wa Qur'ani ni mitume hata Elijah amefufua mtoto mmoja yatima.
Alifufuliwa na nani?
Yesu amefufua. Na vile vile katika kitabu cha Ezekieli 37 kuna bonde la mifupa mikavu. Elijah anaambiwa fanya unabii. Watatembea hawatembei, watafufuka hawafufuki. Akasema Bwana wajua. Akaambiwa tabiria, na wakatembea, jeshi kubwa sana. Hatujaambiwa majina yao 1 2 3. Mitume Yesu vile vile, subiri.
Kuna mtu mmoja, kuna
Yesu vile vile amewahi kufanya miujiza na kufufua baadhi ya waliokufa. Qur'ani 3:45, nifungulie 49 haraka haraka. Qur'ani 3:49.
3:49.
Naam, sikiliza Qur'ani. Umewahi kusoma Qur'ani wewe?
Qur'an sijai soma ila asome nisikilize.
Wacha asome usikilize.
Qur'an.
wewe, kwa hivyo maana ya Christian wewe hauamini?
Qur'an. Maneno gani?
Ya Christian sisi sasa Makristo.
Maneno yenu mimi nayaamini, baadhi naamini.
Baadhi hata mimi naamini unaona kitu kile ambacho naamini kwa Waislamu ni ukarimu wao.
Sawa, hebu tusikilize andiko.
Naam.
3:49 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim. Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba na kuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Na ninawaponyesha vipofu na wenye mabalanga na ninawafufua baadhi ya waliokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na nitakuambieni
Aha. Ndio. Kwa? Inatosha. Na nafufua baadhi ya waliokufa kwa idhini ya nani?
Sasa
Sasa nafikiri ni saa 11.
nataka nikuambie kitu moja. Masaa ni mzuri tu katika masaa ya Afrika Mashariki. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu akujanyesha mvua.
Kwanza andiko limesomwa, kabla hujasoma andiko lako. Qur'an imesema 3:49 kwamba huyu Yesu Nabii Isa alikuwa anafufua baadhi ya waliokufa kwa idhini ya nani?
Kwa idhini ya Mungu
Asante sana. Kwa hivyo Nabii Isa ama Yesu alikuwa akifufua baadhi ya waliokufa akiwa ameamrishwa na nani?
na Mungu.
Asante. Uliza swali.
Swali ni hivi, wewe unaponya ama una uwezo wa kuponya kwa kupitia jina gani?
Mimi siponyi.
Lakini sisi tumetumwa mitume kuponya kwa sababu Mungu ama Yesu alisema nendeni na watuma. Maana imeandikwa, Biblia ipo, nendeni na watuma duniani kote mkiwabatiza watu kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, na hakika nitakuwa nanyi mpaka mwisho wa dahari. Mwisho wa dahari ni vipi? Nitakapokufa nitajipata mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kuna swali hujanijibu rafiki.
Ipi hilo?
Nimekuuliza Ukristo, nani alianzisha Ukristo?
Da.
Nifungulie Matendo ya Mitume 11:26. Anza 25.
Wacha tumalizie tu hapo.
Unajua hiyo swali ya huyu tena hukuelewa.
Tumalizie hapo. Ngoja tufungue kidogo ili tuweze kumuona huyu.
Haya.
Swali la huyu utanielewesha.
Hukuelewa?
Hebu kwanza tusomee hapo. Matendo ya Mitume.
Hukuelewa.
Najua hata tu acha tu. Biblia nasomanga kila wakati.
A boy from Ingo, the capital city of Kakamega.
Kitu sikuli kwa kuku ni samaki, ni sauti.
Ni sauti.
Alafu kitu naogopa ni Mungu na uji moto.
Swali ya huyu ilikuwa wewe unatumia jina gani kuabudu?
Oh, Matendo.
Nitakuonyesha, nitakujibu. Matendo 11.
Jibu saa hii tu.
11:25 mpaka 26.
Acha tusome tu hiyo juu kuna shughuli. Unajua tutalala njama, utanipea kamia hivi.
Pastor, ushaanza kuniomba sadaka.
Sio sadaka. Anasema acha tuombe. Tusome neno. 26 sio? Hata alipokwisha kumuona akamleta
Antiochia.
Antiokia, ikawa Sauli, ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo. Kwanza hapo Antiokia alikuwa Paulo.
Kwa hivyo Paulo akaanzisha nini?
Kanisa,
Lakini Yesu tunasikia alikuwa anaingia nyumba ipi?
msikiti, sinagogi. Ila sipingi, si ati tunapinga, ila mimi nakubaliana na nyinyi kabisa. Lakini kando ya hii mambo yote, wewe binafsi, wokovu ni wewe, sio Waislamu wenzako, sio mimi Wakristo wenzangu. Wokovu ni wewe, uhusiano wako na Allah.
Allahu Akbar. Mungu mkubwa.
Anayestahili kuabudiwa ni nani?
Anayestahili kuabudiwa ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Na ukijifanyia Mungu mwingine wa pili
Ukijifanyia Mungu mwingine wa pili, Mungu wetu ni mwenye wivu.
atakutia wapi?
Huenda ukapata taabu na ukajikuta jehanamu, moto wa milele.
Asante sana. Uislamu unaita watu kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, na ndio maana unasikia tunafundisha watu kusema la ilaha ila Allah, yaani hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa isipokuwa ni Allah peke yake ambaye ametuumba sisi.
Ila la
Na sisi
Umeelewa? Umeelewa?
Meelewa mwanangu, lakini vile naelewa.
tunasema katika maandiko ukisoma Waibrania 13, Waibrania
13:8 au?
13:8, hata acha nisome tu. Waibrania 13:8, yeye ndiye jana, leo na hata milele. Hata nikuulize ndugu yangu, hizi miaka ambazo uko nazo, ongezea miaka 100, kaburi lako litakuwa linamea nyasi. Lakini yeye atakuwa ila la
Yuko pale pale.
Kabisa.
Mnakaribishwa katika dini ya haki, dini ya Uislamu. Kuwa Muislamu, dini ni muhimu sana.
Dini sio chochote. Kaona dini ni nzuri, ila moyo wako unaweza niona kwa msikiti kila wakati na kuja kumfurahisha shehe.
Hiyo ni makosa.
Ni makosa kuja ukiwa tayari kupokea kitu kutoka kwa msikiti.
Brother, mko pamoja?
Tuko pamoja.
Aha.
Ndugu yangu.
Salimia tu, njoo hapa usalimie, tuambie jina lako.
Na mi naitwa Joseph, natoka kaunti ya Vihiga. Napenda umoja ubulala.
Vihiga, kuna Vihiga sehemu gani?
Huko Msuchui.
Ndio kule kuna mawe mengi.
Huko kuna mawe mingi ni zaidi ya Maragoli.
Oh, wewe upande hii.
Panda Maragoli.
Dini yako?
Dini yangu mimi ni Mkristo.
Ungependa kuwa Muislamu?
Kwa Muislamu, mimi naridhika na yangu kuwa Mkristo.
Unakaribishwa kwenye dini ya haki. Mkizunguka mkizunguka, mshamaliza mizunguko yenu, mnakaribishwa pia msikitini. Muda wowote, siku yoyote, mje mjifunze Uislamu, sawa?
Lakini si tunaamini Ukristo kwa sababu Mungu ni mmoja.
Wanaamini Ukristo ndio dini ya Mungu.
Ndio dini ya Mungu.
Wewe umeokoka.
Nimeokoka.
Unasubiri uzima wa milele. Nipe, shika Biblia yenu hii. Soma hapa juu.
Sijakataa, lakini
Nisomee hapa juu. Shika unisomee hapa juu.
kufunulia itakuwa ngumu.
Nitakufungulia. Shika.
Wacha tumechelewa kiasi.
Amechelewa. Asante. Na wewe pia umechelewa
Yeah.
Asante sana,
Masaa
eh?
tuko pamoja, tuko pamoja.
Nimefurahi kuongea na nyinyi na msiwe mnatumia mihadarati vijana, maana nyinyi
Tumefurahi kabisa. Tumeacha.
nyinyi ndio Gen Z, Gen Z.
Sasa Gen Z tumechanuka. Tumechanuka. Tumechanuka mambo ya madawa hatutaki. Maendeleo ndo tunataka.
Na fujo vile vile.
Fujo hatutaki. Amani tuna upendo.
Amani na upendo. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awaongoze.
Kabisa.
Au unasemaje?
Allahu Akbar.
Mimi naweza sema venye unaweza nipata tu unitafuta @KevinWasafi YouTube manzee, pia Facebook, pia TikTok manzee, Kevin Wasafi everywhere.
Waambie kabisa.
You get it?
Aya, na nyinyi mwende mtafute Straight Path Dawah katika YouTube.
Nishatafuta, nisha subscribe.
Ushaipata?
Washanionyesha na huyo.
Asante sana. Karibu sana pale TikTok Ramadhan Kuria.
Haina noma.
Asante sana. Mpendwa mtazamaji, tunaendelea na kusemezana na wenyeji wa Nairobi. Leo ni siku ambayo imechangamka sana, siku ya vijana kutokelezea. Wanasema kutokelezea, wanapiga pamba kali. Naam, uko na swali?
Niko na swali.
Uliza swali.
Swali yenyu ati ukitaka kuoa msichana wa dini yenyu ati lazima ukuwe mshirika wa hapo. Ilitoka wapi? Mnaweza tuambia?
Kwani mshaanza kumtaka huyu msichana?
Hapana, sio kumtaka. Tumeuliza tu, tulipatana na hiyo question. Yeah.
Okay, Mwenyezi Mungu ndiye amesema waumi, yani wanaume wa Kiislamu wawe wanawake wa Kiislamu, ama yani wanawake wa Kiislamu wasiolewe na wanaume washirikina, na wanaume wa Kiislamu wasiolewe wanawake washirikina. Mpaka waamini. Qur'ani, fungua kwenye Qur'ani sura ya pili. Naam.
Zaidi ya
221 nasemaje?
221.
unajua unaweza nipata mbinguni nimeingia kwa upana.
Naona msichana wanataka kumuuliza msichana maswali. Wewe umeoa?
Sijaoa bado.
Si usilimu tu na utapata mke mzuri baadaye.
Muslim. Wacha nifikirie nitakuja kutafuta pale.
Kwanza usome. Usilimu alafu usome. Umefika?
221.
Dini, amani ya Bwana iwe nanyi. Sasa kama Yesu ni mwana wa Mungu.
Njoo hapa.
Kusikia hii swali. Kama Yesu ni mwana wa Mungu.
Ati Yesu ni
Ni mwana wa Mungu.
Mungu yupi?
Kwani ni Mungu si mmoja?
Sio moja. Huko kwenu Kakamega kuna Mungu anajiita God Third Father.
Kwa watu Tongareni.
Kuna mwingine Tongaren, kuna mwingine subiri subiri kidogo.
Huyo ni njaa. Huyo ni njaa inamsumbua.
Kuna mwingine anaitwa Jehovah Wanyonyi. Sasa niambie, Yesu ni mwana wa Mungu yupi?
Yesu ni mwana wa Mungu aliye juu mbinguni.
Haya, sikiliza hapa.
Aya, Qur'ani 2:221 inasema bismillahi rahmani rahim, wala msiwaowe wanawake washirikina mpaka waamini, na mjakazi mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina, hata ingawa kakupendezeni.
221.
Wala msiwaoze wanaume washirikina wanawake,
Hapo ndo tunataka.
wala msiwaoze wanaume washirikina wanawake Waislamu.
Nini? Ati msiwaoze wanaume washirikina, wanawake wa?
Uislamu.
Wewe ni mshirikina?
Sijui niko wapi.
Huwezi kujua mpaka kwanza tukuuliza maswali ndio utajua kama wewe ni mshirikina. Unajua maana ya ushirikina?
Sijui maana.
Ushirikina ni hali ya mwanadamu kumshirikisha Mwenyezi Mungu na miungu mingine. Kama kusema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu Nyanya, Mungu Shangazi, Mungu Mjomba. Umenielewa?
Yeah, nimekuelewa.
Kwa hivyo kama wewe ukiacha ule Mwenyezi Mungu mmoja ukawa na miungu mingine unafanya nini?
Ushirikina.
Wewe una miungu wangapi?
Mmoja.
Yupi?
Mungu.
Yupi?
Mungu mwenye aliumba dunia na mbingu.
Mwenye aliumba dunia na vyote vilivyomo, si ndio?
Yes.
Anaitwa Allah. Mnamuita Were ama Nyasaye?
Namuita Mungu.
Kwenu huko mnamuitaje?
Mungu. Kwa Kiluhya ni Mungu.
Kwa Kiluhya ni Mungu, Kimungu Kiswahili bwana.
Kwa Kiluhya ni Yesu.
Yesu.
Yes.
Na Yesu mmesema ndio huyo, wewe njoo hapa. Ati huyo anasema Mungu kwao anaitwa kwa Kiluhya Mungu ni Yesu. Eti Mungu ni
Nyasaye, Nyasaye, Nyasaye.
tena amebadilika.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Eh?
Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini tuende tu ukweli.
Mungu subiri, Mungu subiri, subiri. Mungu anazaa.
Mungu azai.
Na Yesu ni mwana wa?
Yesu ni mwana wa Mungu. Tunaamini hivyo yani.
Alizaliwa na nani?
Yosefu.
Ha?
Yosefu.
Ama Yosefu naye amekuwa Mungu?
Yosefu sio Mungu, lakini malaika alitokea kutokea kwa mama ya Yesu akamwambia unazaa mtoto, huyo mtoto atakuwa mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu ana mama.
Yesu ana mama Maria.
Anaitwa?
Maria.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa?
Mwana wa Maria.
Asante sana. Usirudie kusema mwana wa Mungu.
Lakini tuende tu kuona.
Subiri. Gen Z ni watu mmesoma. Sijui wapi mnapotea. My friend, subiri kidogo.
Tuingie tu ukweli.
Mungu aliumba vitu vyote. Tena ameanza kuzaa.
Azai Mungu, Mungu azai.
Mungu hazai. Qur'an inasema lam yalid wala yulad. Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Subiri kidogo, tulia kidogo.
Lakini tuingie tu kwa ukweli.
Wewe umeelewa kwamba ni kwa nini wanawake wa Kiislamu hawaolewi na Wakristo?
Nimeelewa.
Ni kwa sababu gani?
Ya ushirikina.
Kwa sababu ya ushirikina. Kwa hivyo mkiacha ushirikina, mwe Waislamu mnafanya nini?
Tutaoa.
Lakini tuingie tu kwa ukweli.
Kwa hiyo no fikirie. Sawa? Na njoo hapa wewe.
Mimi nataka tu Mungu anipee miaka 70. Sawa? Mimi nikishakufa hakuna haja nirudi tena nisumbue nini nini. Mimi nikufe tu na nisaulike, watoto wangu waendelee kukua. Lakini mimi sioni haja tena nitarudi nikufanye nini sasa. Ndio tu kuhangaika. Naona nikifika 70 years naona nikufe niende ni kabisa. Hakuna haja nirudi kufanya nini.
Wakuimbie. Wa alaikum salam.
Waniimbie nini?
Wakuimbie. Ati ni were. Wa alaikum salam. Mambo vipi ndugu zangu?
Tuko poa.
Wasalimie watazamaji pale na waambie wa subscribe.
Fanyeni subscribe.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Omar.
Omar. Na wewe?
Mimi naitwa Abdushakur.
Mume subscribe kwenye Straight Path Dawah?
Kabisa, ndio maana hata nimepita hapa nikataka nikusalimie.
Mashaallah. Barakallahu fikum. Muwe na wakati mwema. Asanteni sana. All right. Mpendwa mtazamaji, nilikuwa sijamtambulisha kwenu mwalimu mwenza ambaye ni Khalifa. Tuko tu na yeye pamoja kwenye Dawa Mitaani. Naomba usalimie watazamaji.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, leo hii tumekita kambi katika jiji kuu la Nairobi, na hapa tuko katika barabara ya Kenyatta Avenue katikati ya jiji la Nairobi kuweza kutagusana na watu wa dini mbalimbali na kuweza kuwafikishia ujumbe wa kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Endelea na msichana.
Kama tulivyokuwa tunaendelea, leo tumefurahi sana tuko na dada yetu ambaye ameungana na sisi siku ya leo, na ukimwangalia utashangaa, maanake huyu ni dada utadhani kazaliwa ndani ya dini, lakini hapana. Yeye pia ni mmoja ambaye alikuwa anafuatilia vipindi vyetu hivi tu na kuweza pia kufanya research yake katika vitabu kutokana na yale ambayo tulikuwa tunajaribu kuyapeperusha pale mtandaoni, na kweli akaiona yakini, na yeye mwenyewe hiyo Biblia ilimuongoza moja kwa moja mpaka katika dini ya Kiislamu. Na leo tumefurahi sana ya kwamba tuko naye. Karibu tena. Wakumbushe tena watazamaji, jina lako ulikuwa unaitwa nani?
Naitwa Hamdi Walela.
Hamdi Walela. Hamdi ni jina moja la sura za Quran, nayo ni Suratul Fatiha, kumaanisha praises, yani utukuzo wa Mwenyezi Mungu. Na umetueleza yale mambo ambayo yalikupelekea wewe kuweza kuhisi ya kwamba Dini ya Kiislamu ndiyo ambayo inakufaa zaidi. Lakini baada ya kujiunga na dini ya Kiislamu, hivi swali kidogo tu, ni changamoto zipi baada ya kusilimu ambazo umefesi yani baada ya kusilimu sasa? Dada Mdao, tazama pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kusilimu kuna changamoto mingi ambayo nilipatwa naye kama kwa marafiki kunitenga, wanasema wewe umeanza kuvaa manguo mrefu hivyo. Sasa mimi na wewe hatutapatana juu unajua marafiki zangu wengi walikuwa walevi, walikuwa wanadansi hivyo. Sasa venye mimi navaa hivi na wao imekuwa tofauti, wamenitenga, lakini alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu amenifanyia mambo ingine nyepesi.
Naam, bila shaka utakuwa umeshawaeleza kwa nini ulisilimu na baada ya kusilimu labda unasoma na nini umewambia? Nakushikia tu, hamna shida.
Nasoma Jamia Mosque. Huwa ni class ya 6 months.
Sasa umesoma miezi mingapi so far?
Nimesoma miezi 8.
Ulisoma ukamaliza ukaongezea?
Nimesoma namaliza naongezea.
Umehifadhi sura ngapi labda au juzu ngapi?
Juzu ama lakini sijamaliza.
Mashaallah. Sasa waambie bado uko single. Bado unafanya kazi.
Bado niko single.
Bado uko single, inshallah anaendelea kusoma. Ndio tulisema wanawake wa Kisilimu wasome dini. Wasome, washahifadhi Qur'ani, washaelewa Qur'ani ni nini, dini inasemaje, Mwenyezi Mungu anatutakia nini, bas baadaye wanaweza kuingia kwenye mahusiano ya ndoa, au sio?
Ndio hivyo wasome juu elimu ndio kila kitu. Huwezi jua kuswali, kufanya mambo mengi kama bila elimu.
Ndio. Mashaallah, sisi tunakutakia kila la kheri na tutaendelea kukusupport pale ambapo inahitajika support inshallah. Labda kuna changamoto gani katika kusoma kwako?
Changamoto ni maybe transport ndio wakati mwingine sina. Lakini najikaza tu mpaka venye nitaweza mpaka nifike Jamia Mosque ili niweze kusoma.
Inshallah tutaendelea kukusupport uendelee kusoma. Tunapenda watu kama wewe. Kuna watu wengine wanasilimu lakini hawataki kusoma, hataki kuswali, hataki kufanya ibada. Yaani ashapata jina basi. Ama mwingine anataka silimu leo kwa sababu ameambiwa kesho ataolewa. Hasa akiingia kwenye mahusiano ya ndoa tena hata hajui ndoa ni nini. Baadaye anaacha, anaanza kulaumu Waislamu, Waislamu ni wabaya. Kumbe yeye aliungana tu na mtu ambaye ni mbaya, anaanza kulaumu dini. Umenielewa?
Yes.
Inshallah, kwa hivyo tuko pamoja na wewe na sababu details zako tuko nazo, tutazidi kukusupport inshallah. Sijui una kauli gani labda ya mwisho kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu?
Ningependa niwaambie Waislamu ambao wamesilimu wakuje Jamia Mosque. Masomo ni free, inafundishwa fiqh, Quran pia, mambo na ndoa na
Na wale ambao hawajasilimu?
mengi. Na pia wenye hawajasilimu wasisikilize maneno ya watu, wajisomee Biblia pia na Quran ili waweze kupata ukweli uko wapi. Juu ukisoma mwenyewe Biblia na Quran utaona tu Quran ndio kitabu ya Mwenyezi Mungu na ndio kitabu ya haki.
Shukran sana na karibu sana, uendelee pia kufuatilia channel na kujifunza mengi, na bila shaka wewe unayenitazama, dada amesha kupatia nasaha, ufuatilie, soma Uislamu wako, ujielewe. Kama ni Mkristo, usingoje tu kufanyiwa miujiza na maombi mengi na nyimbo nyingi, jisomee maandiko uweze kumjua Mwenyezi Mungu na kujua mitume wanasemaje, na uweze kujua akina Paulo vile vile wanasemaje, alafu ndio weke maneno ya Mwenyezi Mungu kwenye mizani na ya wanadamu, ujue utafuata gani. Kwa hivyo inshallah sisi tunamtakia kila la kheri na tunaendelea na dawa mitaani. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه هناك.
الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء.
Ni tu. Naam, tunaendelea na dawa mitaani. Leo nakwambia tuko katikati mwa jiji. Maana watu wengi wamezoea tukisema tuko Nairobi wanaona tu Jacaranda, wanaona kule kwenye mitaa, mitaa, lakini hasa ndio tuko kwenye mitaa halisi. Hapa naona kuna kaka mmoja kapiga kapero na kanzu. Sio vibaya tujuane, naona uko na wenzako na wengi naona kama si Waislamu, sijaelewa, lakini siwezi kumhukumu mtu kwa kuangalia. Hebu niambie unaitwa nani?
Yes, kwa majina mi naitwa Garion. Natoka Soweto, pahali panaitwa Jacaranda.
Jacaranda.
Yes.
Hey, tumezoea kutembea Jacaranda sana kule. Kumbe wengine mnatoka kule mnakuja hapa town katikati.
Tunatoka town, tunatoka Jacaranda tunakuja huku kubarizi kidogo.
Vizuri sana, mnapata raha duniani. Sasa wewe ni mtu wa dini gani?
Mimi ni Mkristo lakini yani napenda hii kuvaa hivi juu. Hivyo tu.
Huyu ni Mkristo anapenda kuvaa kanzu kama Waislamu.
Na anampaka tasbihi.
Nilikuwa sijaona tena. Na tasbihi vile vile.
Naam.
Wewe unapenda kukaa kama Waislamu?
Naam.
Ni kofia tu ndio umekosa au?
Ni kofia tu nimekosa. No.
Aha, kwa hivyo nikutafutie kofia ufanane na Waislamu kabisa.
Naam.
Mbona usisilimu uwe Muislamu kabisa?
Unajua kwenye familia yetu hakuna mtu mwenye ametokea kama Muislamu. Ni mimi tu yani nimependa tu kuwa kama Muislamu. Hivyo sasa.
Unapenda kuwa kama Muislamu. Je, ungependa kuwa Muislamu uwe wa kwanza katika familia yenu?
Naam, ningependa.
Uko ready tukusilimisha saa hizi? It is very simple to become a Muslim.
Saizi hapana.
Anasema saa hizi hapana, labda anaona haya wenzake watamcheka, lakini wacha nikwambie my friend, kwa Muislamu it's very simple. Hakuna kulazimishwa, lakini hakuna kulazimishwa. Ni wewe tu ufanye maamuzi yako. Ukiamua kuwa Muislamu unatamka shahada kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na vile vile unaamini kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume. Simple. Jesus ni mtume, it's a prophet also mentioned in this book Quran. Umeelewa?
Yes, nimeelewa.
Uko na swali ungependa kuuliza kuhusu Uislamu?
Ningependa kuuliza Uislamu, hizo sala wanajuaje na kwa mfano wapate mtu mgeni watamfunzaje ndiye aelewe?
Ukisilimu, Jamia Mosque is just a few meters away from here. Pale kuna classes za new Muslims, wanaitwa new reverts. Utafundishwa kuanzia kuisoma, kuisema, kutawadha, kuoga, nini, mambo yote, all basics.
Kwa sababu amesema anatoka Jacaranda.
Sasa hebu kidogo mwambie, labda kuna la kumwambia.
Naam, kwa sababu umesema unatoka Soweto. Pale katika msikiti wa Soweto kuna Sheikh wawili pale, kuna Sheikh Nurdin yuko pale, kuna Sheikh anaitwa Sheikh Idi yuko pale. Ni watu ambao wanajulikana katika society ya Soweto katika kulingania, wanalingania watu Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu kuwa kushika njia nzuri ya Mwenyezi Mungu. Unaona, unaweza kuingia pale utafundishwa tu, sio lazima hata uwe, hata unaweza kwenda tu wewe kama ni Mkristo. Utaingia tu na utafundishwa kila kitu, kitaka kusoma unasoma. Pale Masimba tena ni karibu, ingia pale utasoma. Unaona? Sasa wewe uko karibu na Masimba na uko karibu na Soweto. Unaona? Sasa pale utafundishwa vizuri sana. Wakati wote ukiingia katika msikiti wa Masimba utanipata mimi.
Saa.
Sisi tuko pale. Kuna pia mwalimu mwingine pale, walimu wengi tu pale wanafundisha watu dini na kuwalingania. Unaona? Alafu hiki kitu chenye umeshika hiki, unakijua hiki kitu?
Naam, naijua inaitwa tashbih.
Kinaitwaje hii? Sio tashbihi. Tashbihi ni katika sarufi ya Kiswahili ni neno linalotumika katika kulinganisha vitu. Mfano, hiyo ni tashbihi, lakini sasa hii inaitwa tasbihi.
Tasbih.
Unajua kazi yake
Eh? Hii inatumika kwa sala.
kwenye sala? Ama pengine unaweza dhania inakaa kama ile ya Wakatoliki ama hii tofauti kabisa.
Hapana. Naam, tofauti.
Maana yake hii ni tofauti na ile Wakatoliki. Kwa sababu gani?
Makusudio ni kuhesabu.
Makusudio ni kuhesabu.
Hapa hii ya Kiislamu inahesabiwa mara 99, na chenye kinasomwa hapa ni majina ya Mwenyezi Mungu ndiye yenye anasomwa hapa. Kwa mfano wewe unajua hata katika kabila lenu nyumbani kuna na vile mnaita Mungu au Mungu ana majina mengi, si ndio? Sasa sisi katika Uislamu Mwenyezi Mungu ana majina 99, 99 names. Sasa hayo majina huwa yanakuwa na sifa zake. Kila jina la Mwenyezi Mungu lina sifa nzuri, na kila unapomuita kwa jina nzuri unataja majina. Kwa mfano hii ya kwanza tunaweza sema, hii ya kwanza tuseme jina Ar-Rahman. Ar-Rahman maana yake that God is most gracious. Ar-Rahim, God is most merciful. Yani ni vitu ambavyo hivyo vitushi vinatumika katika vidude hivi vinatumika katika kumtukuza Mwenyezi Mungu. Unaona?
Oh, kama attributes.
Si kumtukuza Musa, attributes ndio sasa ushataja.
Kama attributes.
Attributes, yani sifa za Mwenyezi Mungu. Unaona? Katika Biblia unaona umeisoma, umefika kidato cha ngapi?
Kidato cha tatu.
Kidato cha tatu. Katika kidato cha kwanza umefundishwa beatitudes, si ndio?
Yes, yes.
Not beatitudes, attributes. Sawa?
Attributes of God, yes.
Na umefundishwa kwamba God is omniscient, omnipotent, omnipresent.
Omnipotent, omnipresent.
Unaona sasa hizo sifa? Sasa hizo sifa ndo zenye zinatumika kuhesabu vidude hivi. Unaona? Sasa hii ni tofauti na ile wa Katoliki, maana ile wa Katoliki ni ya kutukuza watu. Ile inamtukuza Mariamu mtu, tukuza Yesu mtu, lakini hii ni ya Mwenyezi Mungu tu, si ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala mtu mwingine tofauti. Hii ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Sawa sawa.
Sawa, asante.
Shukran.
Naam, shukran sana. Njoo, njoo brother. Naona kama ako na swali. Njoo ulize swali lako. Kwanza tuambie jina lako, usalimie watazamaji, waambie jina lako, alafu dini yako, alafu swali.
Kwa majina naitwa
Anza na salamu kwanza.
Shikamo.
Shikamooni watazamaji.
Kwa majina ni Bill, natoka Soweto. Na swali langu ni kuomba hiki kidude.
Hii tasbihi nafikiri amejibu kama ilikuwa ndo swali lako. Hii maana yake kwa lugha nyingine ni kama calculator. Ni kuhesabu tu, kuweka idadi. Kuna watu unatakiwa, kwa mfano amesema kuna attributes za Mwenyezi Mungu ama majina ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Hasa kuna jina kama Ar-Rahman. Sawa. Kwa mfano nataka kutaja jina hilo mara 50 ama mara 100. Utajuaje kwamba umefikisha 99 kama akili yako haiko vizuri? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna yake ilikuwa ni kuhesabu kwa vidole. Unaona vigawanyiko kwenye vidole. Ukihesabu unajua hii ni mara 15, mara 3, mara 5. Mara ngapi?
15.
Kwa hivyo unajua nikishafanya mara moja hiyo ni 15, mara mbili ni 30, mara tatu 45. Kwa hivyo, lakini watu wengine akili inaenda inapotea. Hasa hizi umetengenezewa ili kuweka hiyo hesabu kwa kama akili yako haiko sharp sana ama unasahau sahau. Unahesabu kama vile Muislamu akimaliza kuswali anatakiwa aseme Subhanallah, Mwenyezi Mungu ametakasika na kila upungufu, ametakasika. Useme mara 33. Kwa hivyo ili ujue umemaliza mara 33, hiki kidude kinaweza kuwa na hizi beads 33. Ukishafika hapo unajua umemaliza, unaanza tena ingine ingine hivyo. Lakini bila hii sio lazima. Hii sio sehemu kwamba imeamrishwa katika Qur'ani au katika Uislamu kila mtu awe nayo ama atumie hii, hapana. Ni mtu akiona mimi nitaitumia inisaidie kufanya hesabu yangu, unatumia. Siku hizi zimekuja mpaka digital. Ile unabofya tu inaandika 1 2 3 hivyo. Umeelewa?
Nimeelewa. Asante sana.
Asante, shika. Na wewe ni Mkristo au ni mpagani au ni Mkristo, Muislamu, mpagani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo, unampenda Yesu? Yesu alikuwa dini gani?
Si Mkristo.
Yesu alikuwa dini gani?
Sisi tuko tu Mkristo. Sisi tuko Mkristo.
Yesu alikuwa Mkristo. Ili mtu awe Mkristo anafanyaje?
Ha?
Ili mtu awe Mkristo anatakiwa kufanya nini?
Si unaomba tu. Unaomba, unaenda kanisa, unasoma Biblia, unauliza venye Christian inakuanga.
Yaani unafuata taratibu za kanisani, kumwomba Mungu, kusoma Biblia, na vile vile useme Yesu ni mwana wa Mungu.
Kabisa.
Useme huyu mwana wa Mungu pia ni Mungu.
Ha?
Pia huyu mwana wa Mungu anakuwa Mungu.
Hapana.
Ha?
Yesu umenidanganya.
Ha?
Yeye umenidanganya.
Mimi nakudanganya? Kwani uamini kama Yesu ni Mungu wewe?
Yesu ni Mungu. Sinaamini.
Yesu ni Mungu.
Ah, kabisa.
Na si unasema nakudanganya aje? Si ndio Ukristo mnafundishwa hivyo kwamba huyu mwana wa Mungu ni Mungu.
Mimi niliacha kwenda church.
Kwa nini uliacha kwenda church?
Juu siko baya, lakini ni venye nilienda shule. Sasa shule tunaenda saa church kabisa. Sasa huku nikakuja. Sasa venye nimetoka mid kuja huku sasa. Sasa nikitaka kwenda church napata nimeshalala kabisa, lakini nitaenda tu. Bado nitaenda.
Vizuri sana, vizuri. Sasa alafu nyinyi wanafunzi natakiwa mjiepushe sana na matumizi ya mihadarati.
Ah, mimi situmii kabisa.
Ha?
Situmii. Situmii kabisa. Si unaona hadi mimi mwenyewe.
Maana kuna wengine utadanganywa huku nje na wengine walioharibika akwambie ukivuta sijui nini masomo yataingia vizuri, kumbe naona haribika. Usitumie mihadarati na usinywe pombe, sawa?
Kabisa.
Ha?
Yeah.
Na kama hutaki kunywa pombe hata kanisani hutaki kwenda, kwa sababu huko utapewa ile wanaita damu ya Yesu na inalewesha.
Na sasa si hatukunywangi.
Ha?
Si hatukunywangi, si ni father na kunywanga.
Anakunywa, nyinyi mnameza mate.
Ah?
Yeye anakunywa alafu nyinyi mnabaki kumeza mate.
Na.
Lakini mkate mnapewa.
Mkate tunapewa.
Alafu yeye kunywa anakunywa anateremsha yeye.
Yeah.
Hatari sana. Karibu katika Uislamu. Uislamu ni dini ya haki. Uislamu unafundisha watu kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake na hakuna kulazimishwa. Sawa?
Yeah, kabisa.
Uheshimu wazazi wako na imani yao, sawa? Usiende kuleta fujo nyumbani kwenu, shika ukajisomee. Hatujakulazimisha kuwa Muislamu, sisi tunakwambia tu kuhusu Uislamu. Maana wenyewe mmetaka kuuliza, mnakaribishwa, shika. Kajisomee. Wape hizi. Mwenye nataka nitampa. Na wewe kaka kutoka Soweto vile vile ujisomee. Mbona hujapewa hii? Haya, nafikiri nani mwingine? Huyo hataki, shika. Vizuri. Na wewe hujapata hiki kitabu. Ungependa kupata? Ukimaliza mpe mwingine asome, sawa? Ha?
Sawa.
Njoo usalimie naye tu pia utuambie jina lako, usione nimekubagua.
Kwa majina naitwa Daniel.
Imani yako?
Mi ni Mkristo.
Ni Mkristo. Unajua nini kuhusu Uislamu?
Hakuna, yani, si, hakuna kitu najua.
Hakuna kitu najua. Ungependa kujua nini kuhusu Uislamu?
Kama ka ni Muislamu na ka unaweza convert kutoka ku Muislamu mpaka ku Mkristo.
Anauliza, vipi mtu akitaka kuwa Muislamu na vipi unaweza toka kwenye Uislamu tena ukarudi kwenye Ukristo? Yaani kuhamahama kama chama. Uingie chama hiki cha kisiasa, walikum salam. Ukichoka huko unahama tena unarudi huku. Ndio nataka kujua hivyo inshallah.
Naam, asante kwa swali lako nzuri sana. Hivi mtu akitaka kuwa Muislamu inakuwaje au anafaa kufanya nini? Jambo la kwanza, cha kwanza chenye unafaa kuingiza moyoni mwako ndio uwe Muislamu ni kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, sawa?
Ndio.
Huyu Mwenyezi Mungu ana sifa zake. Sifa za Mwenyezi Mungu ni kwamba Mungu huwa hafi, sawa?
Sawa.
Hata katika Ukristo wanamuita Alfa na Omega, si ndio? Yaani yeye ndio mwanzo na mwisho, kumaanisha hawezi kuwa na mwisho wake, si ndio?
Mwisho. Ndio.
Ana hafi, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo ukisikia mahali mtu anasema kwamba Mungu alikufa au Mungu akapigwa viboko hadi akauawa, huyo sio Mungu wa Waislamu.
Mtu akitaka kuwa Muislamu.
Sawa. Sasa ukitaka kuwa Muislamu, cha kwanza uamini Mwenyezi Mungu ni mmoja. Mwenyezi Mungu ni mmoja. Sifa zake ni kwamba hafi, unaona, hali halali, yani hachoki, unaona. Sifa ya pili ya kuwa Muislamu ni uamini sasa mitume ambao Mwenyezi Mungu alituma. Unaona? Hawa mitume kuanzia Adam, Lut, kuna Idris, kuna Zakaria, kuna Yusuf, kuna Ibrahim, Musa, Ismail, Ishaq, kuna Yesu na kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa mitume wote ukawaamini na kuwafuata jinsi inavyotakikana bila kubagua huyu wala huyu. Unaona?
Sasa sisi katika dini ya Kiislamu ni dini ya kuamini mitume wote, sio dini ati ya kumwacha huyu na kumfuata huyu, hapana. Ndio unaona katika mafundisho ya Bwana Yesu yote Uislamu umeshikilia, na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Uislamu umeshikilia, mafundisho ya Ibrahim yote Uislamu umeshikilia. Uislamu haujaacha fundisho hata moja la mtume yeyote nje. Unaona? Na kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja na kumwabudu yeye peke yake. Unaona? Hilo ni gumu kwako,
Ah, sema kweli, si gumu hivyo, lakini
ni gumu sana kwako. So unaona vile ni rahisi sana hilo. Kwa hivyo unamwamini Mwenyezi Mungu mmoja.
ndio.
Kwa sababu katika Yohana 17:3 inasema uzima wa milele ndio huu wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwamba Mungu ni mmoja tu na Yesu si Mungu. Yesu anakuwa ni mtume wa nani?
Mungu.
Hilo unaamini? Na hapo chenye nimesoma ni Biblia tu.
Labda tumpe kidogo.
Unaona? Kwa hivyo tafuta wakati. Naam.
Unajua alikuwa ameuliza pia, ukitaka kuacha Uislamu unaweza acha. Umeingia, yani kama alivyokueleza, ukitaka kuwa Muislamu ni kuamini na kukiri kwamba Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Ni mmoja, na uamini mitume yake. Wa mwisho akiwa nani? Amekwambia mtume wa mwisho ni nani?
Muhammad
Brother, sauti haitoki.
amesahau.
Sauti haitoki.
Nikaa nimesahau.
Amesahau. Sasa kwa kuwa pia wengi wanasikiliza, je, unaweza kutoka? Mwenyezi Mungu anasemaje tukiingia katika Uislamu? Qur'an sura ya pili 208 inasemaje? Acha tuwasomee andiko
Qur'ani sura ya pili 208.
208.
Sura ya pili 208 inasema bismillahir rahmanir rahim. Enyi mlioamini, ingieni katika hukumu za Uislamu zote, wala msifuate nyayo za shetani, kwa hakika yeye kwenu ni adui aliye dhahiri.
Kwa hivyo ukiingia katika Uislamu, kama umeamini kweli yale ambayo umeelezewa, ukamwamini Mwenyezi Mungu ni mmoja anayestahili kuabudiwa, ukamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume, yeye sio Mungu lakini ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unaingia katika hukumu za Kiislamu kikamilifu, wala usifuate nyayo za shetani, kwa kuwa shetani ni adui.
Adui.
Ni adui. Hebu sema ni adui
Ni adui.
mpaka yule asikie kidogo, nitakufinya mpaka sauti itoke. Sasa sema shetani ni adui.
Shetani ni adui.
Namna hiyo. Asante sana, umeelewa?
Ndio.
Karibuni sana. Pale Jamia Mosque kuna information center. Kama mnataka kujifunza mengi zaidi, mnakaribishwa pale. Asanteni, sawa. Haya, mpendwa mtazamaji, nafikiri kwa kuwa pia muda nao umetupa kisogo kwa siku ya leo, tutahitimishia hapa inshallah. Usisahau ku comment. Ukicomment unatoa mawazo yako, tunaweza kuyasoma soma tujue mnafikiria nini, ama labda kama kuna mapendekezo, maswali na maoni vile vile, tujue tunarekebisha wapi na tujue mambo yanaendaje inshallah. Usisahau vile vile kulike na kushare video hii iwafikie wengi, utakuwa nao umechangia kufanya dawa. Kwa hivyo tuendelee kusupport dawa kwa hali na mali. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا.